Tuelekee huko Kabarnet ambapo tunaarifiwa kwamba mwanamume mmoja amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo baada ya jaribio la kujiua kutibuka. Laban Kipchumba mwenye umri wa makamo alijaribu kujitoa uhai baada ya kumkata mkewe mkono kwa panga. Anadaiwa kwamba wawili hao walikuwa wamezozana kuhusu mwanao kukosa kurejea nyumbani baada ya mamake kumpeleka kwa nyanyake. Mwathiriwa Veronica Jepkoech ambaye ni mama wa watoto wawili pia anapokea matibabu katika hospitali hiyo.
Nilisomesha yeye nikamaliza form 4, alipata C minus. Nilikuwa nataka nipeleke college. Sasa na hana mkono, sasa ataandika na nini?
Kweli ni chungu, kwa sababu huyu mtoto sasa hawezi fanya chochote, kazi yake yote imeisha.
When we received them, we managed them well, we controlled bleeding, we have managed them well, including ear, nose and throat specialist treatment. The hand has been repaired, but we were not able to return the distal end of the hand because of the time taken before we received that hand.